Of an emergency, follow the instructions given by station staff. Please pay attention to announcements and signage.
Wananchi wengi sasa wamependa kutumia treni hii kwa sababu inapunguza muda wa usafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na siku za weekend hasa kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, treni haya zinajaa kabisa. Inakuwa hata kupata tiketi ni shida, kwa sababu wananchi wengi sasa wanaanza kutumia usafiri huu. Wengine wanatoka Dodoma wanapaki magari yao hapa, halafu wanakwenda Dar es Salaam, na wengine wanatoka Iringa, in fact wanakuja magari hapa mpaka Dodoma, halafu wanatoka hapa wanakwenda Dar es Salaam. Overall ukiangalia utumiaji wa treni karibuni asilimia 90 yanajaa kwa kiasi hicho. Na kwa muda wa wiki hizi mbili, yani siku 17, sababu tumeanza tarehe 14 mpaka leo tarehe 4, kama siku 17, 18 tumesafirisha takriban abiria 40,000. Hili ni jambo kubwa kwa muda mfupi. Kumbukeni ukiwa mwanzo ilikuwa ni majaribio, lakini kazi inaenda vizuri. Nimekuja hapa kwa kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, lakini overall tumekutana na abiria wanapenda huduma zetu na wanasema kwa ufupi changamoto nyingi sasa kila tukiendelea zinazidi kupotea. Hatua tunayokwenda sasa, kama mnavyokumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tarehe 25, yani mwezi Julai, twende huko Dodoma. Tumepanga tarehe 25 Julai kwamba utaanza safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tunakwenda kupitia njia yote kuangalia kwamba je, ikoje hasa kutoka hapa Morogoro mpaka Dodoma. Kama kuna changamoto mbalimbali ndogo ndogo tuweze kuzitatua ili tuweze kujipanga kwa ajili ya safari hiyo. La mwisho, kutokana na ongezeko hili la abiria sasa tumeamua sasa baada ya ruti mbili kwa siku tufanye ruti nne. Ruti ya kwanza itakuwa ni expressway, halafu itakuja ruti ya kawaida au ni ordinary train, halafu itakuja ruti ya kawaida na mwisho siku itakuwa ni expressway. Sasa tutakuwa na expressway mbili ambazo zinatoka Dar es Salaam Morogoro, halafu na za kawaida zitakuwa mbili. Hii inapunguzia watu wengi wenye shida zao za kwenda na kurudi Dar es Salaam, waweze kwenda Dar es Salaam kufanya kazi zao, halafu kurudi hapa Morogoro. Kwa ufupi, tumejipanga vizuri na napenda kuchukua fursa hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kusimamia mradi huu wa kisasa pamoja na miradi mingine yote. Tumeona mabadiliko makubwa na tayari reli hii ya kutoka Dar es Salaam Morogoro inafanya kazi, na kama nilivyosema tarehe 25 tunatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, halafu na loti nyingine tunaendelea nazo kuzijenga. Tunaamini miaka mitatu mbele huko inayokuja reli yetu hii ya kisasa ya mwendokasi itakuwa imekamilika kwa asilimia kubwa. Asanteni sana.
Na mikakati ya wizara ni nini kuhakikisha, ya serikali ni nini kuhakikisha sasa tunakuwa na treni ya mizigo? Kwa sababu hii tunaona ni treni tu ya abiria ambapo haimwezeshi abiria pia kusafiri na mizigo yake mingi kwa wakati mmoja.
Biashara ya treni hasa faida kubwa inapatikana kwenye usafirishaji wa mizigo. Na usafirishaji wa mizigo sisi ni jambo kubwa sana, hasa kwa kuifungua bandari yetu ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la uchumi kwa nchi yetu pamoja na nchi mbalimbali zinazotuzunguka. Sasa hivi tunajipanga kuanzisha usafiri wa treni hasa SGR wa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii itapunguza sana usafiri wa usafirishaji wa mizigo wa kutoka bandarini Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma. Fika Dodoma pale, then kuna watu wengine watakuja na magari yao, wataweza kuchukua kupeleka maeneo mbalimbali. Kwa vile sisi tunalitambua hilo, kuhakikisha kwamba usafiri huu unatumika hasa kwa mizigo. Hiyo ni muhimu sana. Na faida kubwa ya usafiri huu tutaipata kwa kutumia kusafirisha mizigo, si kwa abiria. Abiria ni sehemu tu, lakini abiria ni huduma, lakini faida kubwa itapatikana kwenye mizigo. Na hiyo ndio tumejipanga. Kama mnavyojua, tuna mabehewa karibuni 1412 ya aina mbalimbali tumeagiza kutoka China kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Tumeenda mbali huko tunakokwenda, tunaanzisha kitu kinaitwa open access. Open access maana yake unawaalika watoa huduma wenye vichwa vyao, wenye mabehewa yao waje watoe huduma. Naika mipango maalum ya kulipana kwa kilomita, kwa tani, alafu mnamchaji, alafu mnapata hela na kazi inaendelea, na vile vile mnafanya bandari yenu iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi Kuliko ilivyo sasa kwa kutumia magari.
Na hiyo mizigo huenda ikafanyika katika mwaka huu wa fedha au tunatarajiwa
Tunategemea tutaanza mwaka huu. Mwaka wa fedha ndio umeanza siku 4 zilizopita. Tunaamini katika mwaka huu wa fedha tutaanza hasa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Tangu treni imeanza, ukitaka kupata tiketi lazima uchukue tiketi siku 3 siku 4 kabla. Sasa mwanzoni watu walikuwa wanafikiria ni upya, wanashangaa upya. Hapana. Sasa hivi watu wameunganisha ile. Siku ile wakati tumepokea treni tulisema hivi, tunatarajia pia kwamba hiki kipande cha magari kutoka Msamvu kwenda Dar es Salaam kwa mabasi umewahi kabisa ni masaa 4. Hii ni saa 1 na dakika 50. Sasa unless kama huna habari ya kushukia Kibaha kwenye basi Chalinze na wapi, ina maana kwamba wewe mpaka Dar es Salaam ni saa 1 na dakika 50. Sisi tumeondoka saa 12 asubuhi kamili, tumeondoka katikati ya mji. Walioondoka kwenye stendi ya Magufuli saa 12 ile na sisi sasa hivi hata Chalinze hawajafika. Kwa hiyo sasa kuna watu wameiona hii kama convenience kubwa sana, yaani kama ni jambo ambalo linawarahisishia mambo mazuri sana. Na mimi nimepata bahati leo ya kutoka mwisho wa treni mpaka mwanzo, nimekuta abiria wote, kwanza ni abiria wamefurahi sana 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 uwepo wa hii treni. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kwa siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu asubuhi, maana sisi tuna monitor zote hizo, huwezi kupata tiketi siku 2 kabla. Ijumaa jioni, Jumamosi yote, Jumapili yote, Jumatatu asubuhi, huwezi kupata tiketi, zinajaa zote, business na inajaa economy. Sasa tumebadilishana mawazo, wizara imetusikia, TRC imetusikia, kuanzia kesho kutwa wanaleta treni 4 kwa siku. Tofauti yake ni nini? Hii ni treni ya kawaida, hii tunaotumia sasa hivi. Kwa hiyo tukitoka hapa Morogoro tunasimama kwanza Ngerengere, alafu tunasimama Ruvu, alafu tunasimama Soga, alafu tunasimama Pugu, vituo vinne. Hapa hii itakayoanza sasa hizi za saa 12 asubuhi, ya saa 12 inatoka Dar es Salaam, 12 na dakika 20 inatoka hapa. Ni non-stop, moja kwa moja, haisimami. Hizi za saa 4 na sijui saa 8 hizo ndio zitakuwa zinasimama kama kawaida, hizi mfumo mwingine. Maana yake nini? Sisi watu wa Morogoro tulikuwa tunakwazika kwenda Dar es Salaam na treni, kwa sababu ilipokuwa treni moja tunaondoka hapa saa 3 kasoro dakika 10 tunafika Dar es Salaam saa 4:30. Kama una jambo lako la kufanya Kariakoo, huo umelifanya baina ile saa 5 na saa 8, ili saa 9 wewe umerudi upande treni ya saa 10. Isipokuwa watu wa Dar es Salaam wao wanaingia hapa saa 2 wanaondoka saa 1:30 jioni. Kwa hiyo anafanya mambo yake yote Morogoro. Wamesikia kilio chetu na sisi wanatupa nafasi sisi wana Morogoro ya kwenda kuondoka saa 12 asubuhi, unafika Dar es Salaam kabla ya saa 2, unafanya mambo yako yote, unaondoka saa 1 usiku. Na hizo treni za asubuhi na ya mwisho ndio kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni zile ambazo hazisimami kokote, ni express. Inatoka saa 1, muda wa saa 1:30 ushaingia. Sasa hiyo haifanani na usafiri mwingine wote. Si gari ndogo, hata kwenye ukitembea na magari ndogo hauwezi kutembea mwendo kama huo. Kwa hiyo huu ni usafiri ambao unaokoa gharama, unapunguza muda wa safari, una mambo mengi sana. Na mimi Mheshimiwa Waziri, matarajio yangu ni kwamba hii kasi ambayo wana Morogoro wamekaa wamejizoesha na usafiri huu, huko mbele tunakokwenda watu watazoea sana. Na sasa hivi tunaunganishwa na watu wanatoka Dodoma, Iringa, Mbeya. Akitoka huko kwenye basi anashukia hapa, anapunguza hayo, baada ya masaa 4 5 kwenda hivi, anapunguza, anachukua masaa 2. Kwa hiyo tuna abiria wa namna nyingi.